Asili ya Uislamu kuambia wanaume waowe mke zaidi ya mmoja, kwa sababu mara nyingi wanawake huwa ni wengi kuliko wanaume, na kuna kile kitu ambacho lugha inaita ghariza. Ghariza ni yale maumbile ya mwanamume kuhitaji mwanamke na mwanamke kuhitaji mwanamume. Ile ghariza iko na kila mtu. Sasa huyu mwanamke ambaye hana mume, saa nyingine hutokea kwa bahati mbaya, waliyadhu billahi min dhalika, ikamjia kwamba madamu huyu amekuja ni mtu na senti zake, akamghuri. Na juzi nimeona pahali kumefanywa semina, yule shekhe alikuwa akizungumza pale, alizungumza kitu ndicho kilivyo. Mara nyingi mwanamke ni mtu wa kudanganyika haraka sana, ni mtu wa kudanganyika. Mwanamume kwenda mpaka ukamlaghai mpaka uingie naye kichochoroni si rahisi, lakini mwanamke mara nyingi hudanganyika kwa yale madhar. Akimwona mtu vile alivyo, anavyoakti, basi chimbelecho lugha ya kisasa, yeye huingia box mara moja. Sasa ndio Mola akapanga ili mwanamume aowe wake wanne izi, ili leo siku mbili uko hapa, siku mbili uko pale, siku mbili uko pale, amerudi tena huku. Almuhimu ni kwamba zile ghariza za watu wote wawili itakuwa, lakini ikiwa ni tabia maumbile ya kwamba mume aowe mke mmoja tu, wewe umeoa mke mmoja, kuna wanawake 11 wahitaji kuolewa, lakini nyinyi useme mila yenu au dini yenu imewafunga kwamba kuna wengine husema imeuzwa mbinguni. Sasa kama wewe umeuzwa mbinguni, hawa walioko duniani wataolewa na nani? Wewe umemchukua huu mkeo, mkaenda mpaka mbinguni, mkaoana.
Hawakupata nafasi ya kwenda mbinguni hawa.
Sasa hawa waliobaki duniani watakwenda lini huko mbinguni wakaoana? Sasa hawa ndipo wanapoingia kwenye matatizo hawa, ile la kwamba kuoa, sisi wanaume mara nyingi twalitukulia lile ni kama starehe tu, lakini mathna wa thulatha wa rubaa ina hikma kubwa sana kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuziwia mambo kama haya. Ushafahamu? Sasa yule amemtukua amekwenda naye, na kisa hicho kimetokea kuna pahali kisa kimetokea mpaka watu wakanitajia na majina. Hivi hivi mwanamke amemfuata mwanamume ambaye si Muislamu, wakenda wakakaa kule kule walikoketi, yule mwanamke akafa mbele. Yule mwanamke aliortadishwa akafa mbele na akafa kwenye dini ile ile, si Uislamu, na alikuwa Muislamu. Akenda akazikwa. Baada ya kuzikwa, kwa siku ya pili ya tatu, yule mume alikuwa halali, mpaka imekuwa kile chumba anacholala aite vijana waje wakae na yeye, sababu yule mwanamke humjia usingizini akimwambia, wewe yale ulioniahidi kwamba huku ndio kuna paradise siyaoni mimi sasa, huku nakuta kuni mimi huku. Ushafahamu? Amemwambia nikija huku ameniambia nitampata Jesus, simuoni, hayuko, mimi napambana na mengine. Sasa ikawa yule mwanamke yamjia yule alokufa, yamjia huyu mumewe alomrtadisha huyu, ikawa sasa usiku ni kupigana naye. Ni mambo yamefanyika kabisa, na walionieleza baadhi yao wako hai mpaka leo. Sasa ikabidi yule mwanamume akenda akawaeleza mashekhe wa mtaa ule wale, basi wakajua na fikra, wakawasema wamweke pahali wamzungue, na si Muislamu. Wakamzungua, basi yale mambo ya yule mama kumjia usingizini yakapotea. Lakini hata huyu ambaye Alimritadisha yule mama, roho yake pia ilibadilika kwamba kumbe yule mama asingekuwa nikinijia akipigana na mimi na hamjii sura za hivi hivi, humjia sura kama ni yule mama, lakini amekuwa kama mnyama. Kwa hiyo almuhimu mambo kama haya ni wanaopatwa na mitihani kama hii ni kuwaombea Mungu, Mungu awape hidayah inshallah.
Amin inshallah.